Hivi wajua Tanzania ni nchi ambayo imepiga hatua mingi huko Afrika. Na kwamba nikienda kule kwa mabunge, mimi wanasema mama, mama, mama ni Suluhu, mama ni Suluhu. Kule nawapa mimi ni Suluhu na nawapa manio sawa sawa. Hivi sasa Tanzania ni nchi yenye furaha sana. Sasa hivi nimeweka reli kutoka kule Mtito Andei, nimepeleka kule Dar es Salaam. Reli imepita. Kule magari mapya nimeleta. Nimeleta vitu vingi. Si wale hao pumbavu wanasema eti Kasongo, Kasongo kanifananisha nini? Mimi si mtu wa kufananishwa, mimi ni Suluhu wa majibu, si Kasongo wa kelele. Wanielewa? Unanipata? Haya, naomba maswali.
Naam, Mama Samia Suluhu. Na Wakenya wauliza
Kidogo. Naomba kupaka grosi. Lipu ya chini. Naomba urudie lipu ya juu. Lipu ya chini. Asante. Unaweza endelea.
Vile nilivyokuwa nasema, Wakenya wanauliza we mwenyewe hivi wanyesha. Unaweza waambia nini sasa? We mwenyewe wanyesha, uko kwa ndoa ya tatu, umeolewa kama sasa nasikia waolewa kama mke wa tatu katika ndoa. So unaweza kawafanyia nini wewe?
Naomba kujibu hilo. Kwanza mimi nikiwa mke wa tatu mimi ni rais. Mimi ni Suluhu, Suluhu ni jibu. Huyo mume wangu kampata mimi mwenyewe, kamtafuta mume. Nadhani kule bungeni kuna ujinga ilipokuja eti Wakenya wanasema sijui nini nini. Mimi niliwavuruga. Wajua yule Kasongo kaniogopa mimi? Ananiogopa?
Na kuogopaje wewe na wewe ni mwanamke? Mwanamke anayenyesha utaambiaje nini rais wetu na rais wetu ni mwanaume? Mtu hadi tunayepiga kiatu na baada hatufanyii kitu, sasa unaweza kutufanyia nini?
Sasa ile upumbavu wao kwenu msiniletee mimi. Mimi nikanyesha, mke wake yanyesha, si ananyesha? Si ananyesha? Sasa mimi ni rais mwanamke. Afrika mimi namba ya tatu kuwa rais mwanamke. Wanaelewa?
Rais mwanamke nongo wewe.
Naomba maswali zake zimetosha. Maswali, mtu wa swali lingine.
Okay, Wakenya wanasema
Kidogo, naomba lipu. Nipake grosi. Lipu ya chini. Hii ya juu, lipu ya juu. Lipu ya chini. Haya, asante. Waweza endelea dada.
Hivyo Wakenya wanasemaje ati una mimba ya Steve Simple Boy? Ni ukweli? Ama ni
Steve, hebu naomba nijibu wa Kenya. Unajua Wakenya ni watu ambao hawajaelewa maneno. Steve Simple Boy ni nani? Mimi hata simtambui. Huku Tanzania mimi kamtambua na Mondi, na mtambua waimbaji kina Rayvanny. Kuna waimbaji wenye level kubwa kama Harmonize. Mimi siwatambua watu wengine. Steve Boy yule ni mtu hata anaweza hata kumpa mwanamke mimba yule. Yule ni mtu hana hata nguvu za kiume. Nadhani nimekujibu.
Pia Wakenya wanasema uko na mimba ya Kasongo pia na mshaonana kimwili. Yeah, naam.
Kasongo yule hata mke wake hata amtoshelezi. Mimi hawezi kunitosha. Mimi na nduma nagonga hiyo kitu proper. Mimi unajua nagongwa vizuri, natandikwa mpaka inanyooka. Nanyooka tu hivi kama kule reli. Unaona wewe reli inateremka, mimi nanyooshwa hivyo. Kama una swali unaweza ondoka. Naomba ku address nation. Watanzania wetu, ili tuwe watu wa umoja, tusije tukasikiliza mambo ya jirani. Naona kuna watu wanakuja wanavuruga amani yetu, watu wanavuruga upendo wetu, eti wanajiita wao ndio Kasongo. Kasongo wakapeleka upuzi wao na kule, mimi wasija kaniletea hapa. Huku Tanzania ni nchi yenye jamhuri moja, tunapendana sisi kama watu moja. Kama alivyosema hayati John Pombe Mzee Magufuli, alisema umoja ni kitu cha muhimu sana. Kwa hivyo Watanzania tuje tukatengana. Mimi na akili nyingi kushinda yule Kasongo. Wakenya hata hawana waimbaji huku sisi tumejivunia vitu vizuri. Na wale wabunge, kwanza nataka kupa onyo kwa wabunge wa Tanzania. Wale wabunge wao wanaosema maneno mabaya kutuhusu, nitakujia wao.